Na ombi moja ili tutaliomba kwa ukamilifu sote kwa kuzamilia. Wapo waliozamilia? Mpo mliozamilia? Mwezi kama huu shetani mwenyewe kwanza asogee. Kusogelea wewe aje. Mwezi kama asogee. Ukikuta amesogea basi kuna mahali mwenyewe unamejishirikisha katika ushirika wa siri wa Ibilisi. Si kama Ibilisi asogee. Sasa unajua wana wa Mungu wamezamilia, wamefunga hata pa kupitia hamna. Atakuja mwishoni unapotaka kumaliza maombi kukujaribu. Je, ulipofunga ilikuwa kwani imeandikwaje? Mjaribu alimjia siku ile ambayo ndo anamalizia. Kaambia kama kweli wewe ni Bwana wa Mungu, sasa uamuru mkate huu mjiwe uwe mkate. Lakini utashinda kwa sababu tayari utakuwa umejaa nguvu ya maarifa. Na utatokelezesha, utakwenda kuwa na mafanikio makubwa. Ombi kabla tujaomba nitakusomea ili yakae kichwani. Utakapokwenda kuomba ujue unaomba nini. Tutakwenda kuomba. Ombi la kwanza linasema, omba kwa kuinua watu maendeleo yao na KUOMBA Mungu atukumbuke mwaka huu na kutujalia sana maisha yetu yawe na mafanikio. Na mafanikio haya ni pamoja na nguvu zake kuwamo ndani yetu. Mafanikio haya ni pia pamoja na kukaa na wokovu wake. Mafanikio haya pia ni kuwa na nguvu katika kutawala. Ni mafanikio ya aina tofauti. Na ninaposema kuinua watu maendeleo yao na KUOMBA Mungu, yaani utakapokuwa unamwombea yule ndivyo yule anakuombea wewe. Yaani ni sio unaomba wewe kwa ajili yako, tunaomba kwa ajili ya watu wengine walio ndani ya madhabahu yetu. Na tunavyoomba Mungu wainue watu wako, na wakati unasema wainue watu wako, mwingine anasema wainue watu wako. Kwa hiyo tunaombeana sisi kwa sisi kwa njia ya imani. Tumeelewana? Kwa tunaenda KUOMBA Mungu kuwainua watu maendeleo yao na KUOMBA Mungu atukumbuke mwaka huu na kutujalia sana maisha yetu yawe na mafanikio. Yaani tufanikiwe, tuvuke malengo tulioanza nayo nyuma, tufikie hatua na sisi tujidai katika yeye. Kwa ndo ombi tutaomba ili leo. Tena ningependa tutahamia pale, tushikane mikono tuombe kweli kweli. Tumeelewana vizuri? Kwa utaacha kiti chako utahamia hapo, tutashikana mikono tunaombea. Tunaombea cha kwanza kuwainua, usisahau hicho. Mbili, maendeleo. Tatu, Mungu atukumbuke kutujalia sana maisha yetu yawe na mafanikio. Vitu hivyo vitatu: kuwainua watu wao, watu wetu ama sisi wenyewe, maendeleo yetu, yaani ukuaji wa kumjua Mungu. Hapo hayo maendeleo ni ukuaji wa kumjua Mungu, namna tunaweza kutembea naye, atuweze kutusaidia tufikie vile tunavyovitaka viwepo kwenye maisha yetu. Na anasema pia tuombe Mungu atukumbuke mwaka huu na kutujalia sana maisha yetu yawe na mafanikio. Tutashikana katika kuomba. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. E Baba, Ambacho hauko nacho. Kumbuka hicho bado kinakuhusu na wewe lazima uwe nacho. Lakini utakipataje kuwa nacho? Ni saa ile utakapoondoka kwenye mawazo ya ujinga. Ujinga hupotosha njia, werevu hukupa mwanga wa kulijua unalotaka kulifanya. Mfano, leo hii tuko hapa tunataka kuomba. Je, tunataka kuomba, ni kweli tunachokiomba Mungu anakijua? Jibu ni ndio. Na tukiomba Mungu, je, anafanya? Jibu ni ndio. Sasa tufanyeje? Tunatakiwa tusiwe na mashaka juu ya maombi tunataka kuyaomba. Alafu tupende kwa kufurahi, kwa sababu ni wakati Mungu anataka kudhihirisha mambo kwetu. Na natamani maombi haya usikose hata moja, maana yanavyoendelea ndivyo yanavyozidi kuwa na ukubwa wa vitu ambavyo Mungu ameviweka katika maombi haya. Utawahi amini, kabla hatujamaliza kuna watu watakuwa na ushuhuda hapa. Yes. Yaani vitu vyote ambavyo hukujua kama vingeweza kuwapo vipo hapa. Kubwa dhamira. Dhamira ambayo utakuwa nayo mwanangu ndiyo itakayokufanya ubadilike uwe mwingine mpya. Kwa hiyo tutaomba ombi moja, na kwa kuwa sasa siku ya leo ni siku yetu ya kwanza, tutakuwa na ombi lili moja la kwanza. Hebu shikaneni mikono. Mnakubali tutakwenda kwa imani moja eh? Eh? Nawauliza tena, mnakubali tutakwenda kwa imani moja pasipo mashaka? Tunakubaliana sote tunakwenda katika kutembea katika namna moja eh? Alafu uzuri ombi hili sio la kujiombea wewe, unaombea watu. Na watu ni miongoni na wewe, kuna mtu uliye naye hapa naye anaombea watu. Sasa watu hao ni sisi wote. Tumeelewana? Kwa cha kuombea cha kwanza ni maendeleo ya watu, na kuomba Mungu atukumbuke pia mwaka huu kutujalia sana maisha yetu yawe na mafanikio. Nimeelezea. Kwa tutakapoanza kutamka, usiwe na kigugumizi, ruhusu Roho akuongoze, maana matamko hayo utakuwa unaongea yanakuja yenyewe katika maombi haya. Tuzame katika imani pia katika Roho. Sema Bwana Yesu. Dhamiria kwa imani tunapoenda kuomba. Sema Bwana Yesu, sasa ni wakati wangu kuikiri imani ya mwezi huu wa 10, tarehe 1 katika mwaka wa 21. Najiweka wakfu mwenyewe kwa dhamira ya ndani ya moyo wangu na kwa nafsi yangu na kwa roho yangu. Uniitikie kwa kunijalia. Nimekuja si kwa ulegevu, bali katika nguvu kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba, najiweka wakfu, nisaidie e Bwana, unitakase kwa ajili ya maombi haya. Kama nilivyodhamiria katika roho, ndivyo hata katika mwili na akili. Lisiwepo jambo ambalo litafanya mwili wangu lisiambatane na maombi haya, bali katika vyote naviweka mbele za uso wako.
Nipate kuwa na nguvu thabiti, unithibitishe na kunifanikisha kuwapo katika uwepo huu, uwepo wa imani, imani katika roho na katika ulimwengu wa roho wa wanadamu na ulimwengu wa roho wako wewe Mungu, najiambatanisha na kujifungamanisha katika jina lako Yesu na kwa damu ya Yesu. Nioshe sasa Bwana, ningali nakiri katika imani kwa kinywa changu, kwa damu ya Yesu nijaze nguvu ya imani, nipate kuwa mshindi katika mambo niliyoshindwa, nishinde zaidi na zaidi ya kushinda kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Baba, ninakuita katika usemi wa kinywa changu na ndani ya mawazo, nipe kupambanua yanipasayo kuongea. Ulimi wangu ufanyie wepesi, usitamke maneno yasiyokuwa na maana, isipokuwa nipe kutamka kwa maneno yenye maana yatakayoambatana na uwezo wa imani ulio ndani yangu. Kwa kukiri kwangu niambatane na nguvu ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Naomba ninapokiri, nguvu yako Mungu iwe pamoja nami, uambatane nami leo kwa ukubwa na kwa nguvu, kwa kadiri ya upendo wako utokao juu mbinguni. Nisaidie kwa kuniongoza ninapojiungamanisha katika maombi haya ya madhabahu ya mwaka 2021 tarehe 1 ya mwezi wa 10, ndani ya madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ee Yehova, kama ishivyo Roho wako na nguvu zako Mungu, nami ndivyo nilivyojisogeza, nimesogea zaidi karibu katika madhabahu hii. Mungu wangu, nisaidie kwa kinywa changu nipate kuyanena maneno yenye adili kama ulivyosema, nije nijieleze mbele zako, nilete na hoja yenye nguvu, unipe haki yangu. Leo nimekuja mimi pamoja na kanisa na watu walio ndani ya kanisa hili katika madhabahu hii. Ee Bwana, tumekuja katika mwaka huu, ni mwaka wetu wa maombi, kusimama mbele zako. Tunalifungua anga letu, anga la huduma ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, pamoja na wale walioko huko ulikowaweka kwa ajili ya kusudi hili. Ee Yesu, tunaomba sasa anga liwe wazi na nguvu zako zitembee katika anga hili lote kwa ajili ya maombi haya, kutembea katika uso wa mbingu zilizo juu na katika kutawala uso wa dunia. Kwa maombi haya tuwezeshe Roho Mtakatifu utembee kikamilifu katika hali halisi sawasawa na maombi tuyaombayo mahali hapa. Bwana, utulizie na sauti yako itawale mahali hapa, na nguvu zako zienee ndani yetu, ziweze kutembea kutoka mtu kwenda mtu katika watu ulioweka kwenye madhabahu yetu. Ee Roho wa Mungu, nguvu yako tunahitaji sana kwa majira ya wakati huu na nyakati hizi. Utukufu wako ujidhihirishe ili kila mmoja wapo katika washindi hawa waione neema yako katika jina la Yesu. Tunapokuinua wewe, tunainua na madhabahu yetu, tunainua na watu walio ndani ya madhabahu hii, tunainua na watoto na vitu tulivyo navyo vitupavyo kukusogelea wewe kila siku katika jina la Yesu, Mwokozi wa maisha yetu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunajifungamanisha na kujiunganisha na utukufu wako katika siku ya kwanza katika maombi haya. Ee Mungu, tujalie sisi pamoja na wale ambao hawajaweza kuhudhuria siku ya leo, wape neema huko waliko. Tunawaunganisha pamoja na wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, katika bara la Afrika.
Hivyo tupate kuwa washindi kwa jina la Yesu. Sema: Baba Mungu, tunaomba kwa ombi kuwainua watu wote na maendeleo yao, na tunaomba Mungu utukumbuke mwaka huu na kutujalia sana maisha yetu yawe na mafanikio. Sema: Baba Mungu, tunawainua watu wako, tunainua na maendeleo yao, na kukuomba Mungu utukumbuke mwaka huu na kutujalia sana maisha yetu yawe na mafanikio katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, anza kuomba. Ombea watu wainue katika mafanikio ya maendeleo yao. Mwambie Mungu, tunainua maendeleo ya miongoni mwa washindi walio ndani ya madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tunawainua Mungu, kumbuka maendeleo yao yaanze kuonekana, maendeleo ya ukuaji katika roho, maendeleo ya kukujua wewe, maendeleo ya kutembea na ukamilifu, maendeleo ya kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, maendeleo ya kujua namna ya kuomba, maendeleo ya kujua namna ya kuzungumza na Roho Mtakatifu, maendeleo ya kujua namna ya kupambanua majira ya kubarikiwa, maendeleo ya kujua namna ya kutembea katikati ya madhabahu, maendeleo ya kujua namna ya kuwakarimu wengine, maendeleo ya kujua namna ya kumwabudu Mungu, maendeleo ya namna ya kujua namna ya kumsifu Mungu, maendeleo ya namna ya kujua namna ya kumtukuza Mungu, maendeleo ya namna ya kujua namna ya kushiba katikati ya uwepo wa Mungu, maendeleo ya namna ya kutosheka katikati ya utukufu wa Mungu, maendeleo ya namna ya kutosheka, namna ya kuishi katikati ya wingu takatifu la Mungu, maendeleo ya namna ya kukaa katikati ya watakatifu wa Mungu, maendeleo ya namna ya kuishi pamoja na watu wengine, maendeleo ya namna ya kuzijua njia kamilifu za Tunawaleta mbele zako na kuwainua mbele zako daima. Leta maendeleo kwa watoto wetu, maendeleo katika shule, katika kukujua wewe, adui asiwazinge kwa nyuma. Tunawawekea neema yako na kuwaombea wawe na mwelekeo wenye maendeleo. Tunainua roho zao ziwe na maendeleo, uwajaze nguvu za maendeleo, hekima isiyopungua, afya juu yao ya maendeleo juu ya maisha na ukuaji katika njia zao, hatua za maendeleo ziongezeke kwa washindi walio ndani ya madhabahu hii. Tunakuomba Mungu, achilia nguvu zako ziambatane na watu wako. Hawa ni washindi walio ndani ya madhabahu hii. Kwa damu ya Yesu tunaomba Roho yako itupe kukua na kuendelea zaidi, kukujua, kuinuka, kufahamu namna tabia ya Roho wako Mtakatifu, kufahamu na kujua namna tabia ya utendaji wako, namna mibaraka yako inavyotembea na kuleta maendeleo ya tofauti kwenye maisha yetu. Ndivyo tunavyozidi kusimama na kusonga kuomba Bwana Roho wako azidi kusimamia hatua za washindi. Yes. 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 Omba, omba zaidi, omba zaidi. Zidisha imani yako, usimwachie mtu mkono. Omba connection itembee kwa kila mmoja wapo. Sote tunahitaji maendeleo. Tumefunga mnyororo huu pamoja kanisa kwa ujumla na watu ambao wako mbali leo hawakuweza kufika. Tunawaungamanisha katika maombi haya, watu waje kupata maendeleo kwenye maisha yao kwa Roho wa Mungu na katika mafanikio yao ya kawaida, katika uchumi na katika fedha, katika kustawi, katika kumiliki vitu vikubwa vikubwa, katika utawala, katika nguvu za Mungu. Omba zaidi. Yes. Ongeza imani, ongeza imani, omba, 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 omba. Usiache kinywa chako kuacha kutamka. Tamka kwa imani. Dhihirisha, mwambie Mungu tunaombea maendeleo. Ni maendeleo yetu ya ukuaji. Ni maendeleo yetu, ni haki ya maisha yetu kukua katika maendeleo. Ni haki maendeleo yetu kuwapo katika mabadiliko. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu ziwepo hatua za mabadiliko kwenye kila kitu katika maisha yetu. Tunaombea maendeleo, maendeleo kwenye maisha yetu, maendeleo juu ya watu wako, maendeleo juu ya maisha yetu na ya watoto na vizazi vilivyo ndani ya madhabahu hii. Omba, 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 omba. Ukuaji katika wokovu kwa kila mmoja aliye na kiu, nguvu za Mungu ziendelee kumpa maendeleo, aanze kuona udhihirisho wa Roho Mtakatifu na ukubwa wa Mungu akitenda katika hatua kubwa. Yes, omba. Lisiwepo la kawaida kwenye maisha yetu. Kwa Mungu no limitation. Kwa Mungu kuna prosperity ipo kubwa sana. Omba, omba, omba. Kuna ustawi kwa Mungu. Yes. Omba, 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 omba. Zamirisha imani. Zamirisha imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani mambo haya kuwapo. Omba, kwa sababu ni mambo ambayo tumeambiwa tuombe mwaka huu. Ni mambo ya kuombea maendeleo yetu. Lazima tukue, asiwepo kudidimiza maendeleo ya watakatifu wa Mungu. Hayupo wa kuzuia kukua kwetu katika maendeleo. Yes. Ongeza imani, ongeza imani. Paza sauti yako kwa Mungu wako. Usijali namna ulivyo. Omba, usiseme kinywa chako hakijui. Tamka tu neno lolote likutoke kinywani. Mwambie nataka maendeleo. Tamka likutoke lolote, usiogope. Kinywa chako kiongee lolote. Wakati upo kwenye uwepo wa Mungu litatoka neno tu lililo jema litakalosababisha ukuaji wa maisha, maendeleo mapya. Tamka, omba, usiogope kusema sijawahi kuomba. Wewe omba, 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 zungumza, sema tu maendeleo, sema tu maendeleo. Roho wa Mungu atakuja kinywani, atakupa nguvu ya kunena na kutamka maneno. Omba kwa imani.
Na nguvu zake ziko wakati huu. Omba. Yes. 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 Hata kama maendeleo yetu yalikuwa yamekamatwa gizani, yataachiliwa na Bwana atayaruhusu yaanze kutufuata. Maendeleo yote ya ukuaji wetu, vipawa vyetu, huduma zilizoko ndani yetu, karama zilizoko ndani yetu, Yao. Watu wakubalike kwenye mataifa mengine ya mbali. Ombea maendeleo. Mihula kwa mihula inapotokea, Mungu anafanya vitu duniani, na wewe viwepo vitu vinafanyika kwako, wakati kwa wakati na majira kwa majira. Mungu anapoleta maendeleo duniani kufanyika katika muhula, na yafanyike na kwako na kwa watu wa Mungu. Jesus. Ombea maendeleo. Mwambie Mungu, unapokuja kufanya maendeleo huku duniani kwa ajili ya watu uliowakubali, fanya maendeleo kwetu. Jesus. Sema amen. Sema amen. Sasa inueni mikono yenu kwa umoja yote juu. Sema Bwana Yesu, umesema watakao kuinulia mikono ni watu wenye mikono misafi na moyo msafi, ambao mikono yao haikuwa na mambo yote mabaya. Hao ndio watakaosimama mbele zako unapopanda patakatifu pako. Kwa neema hii, katika siku ya kwanza, nasi tumeungana kwa umoja kama siku ilivyo ya mwezi huu, katika jina la Yesu. Wacha Roho wako ashughulike sasa katika mambo yote tunayoyaomba na tuliyoyaomba kufanyika kwa majira ya wakati huu, kwa jina la Yesu. Mikono hii ni ushuhuda ya kwamba tumeamini na tumekubali na tunakwenda kuyaishi tuliyoyakubali na kuyaomba katika jina la Yesu. Sema amen. Shusha mikono yako. Sasa mwachie huyu umemshika, weka mikono yako kifuani mwenyewe binafsi. Baada ya kuomba kwa ajili ya kuomba kwa watu wote, sasa nataka uombe kwa ajili yako mwenyewe, kwa roho yako mwenyewe. Umwambie Mungu unalolisikia saa hii kusema, utakalotamani kulisema kwa ajili ya moyo wako vile unavyoona, na ikiwa kabisa kweli ndani yako unacho kitu na unaamini hapo ulipo unaye huyu unayetaka kumwomba, omba wakati huu, semezana na Mungu. Nakupa kibali saa hii kuongea na Mungu kwa muda mfupi huu kwa ajili yako unapotoka hapa, maana yamkini ulikuja hapa wewe hata hela ya kuja hapo ulikosa nauli, ukaomba kwa mtu. Sasa utakapoomba, nataka usiwe mtu wa kukosa nauli kutoka sasa hata mwezi utakapoishi, ukawe na fedha, ukawe na kila kitu. Mungu akakupe mlango uanze kuwa na hela kutoka leo, ili kwenye maombi hayo lisiwepo la kukosa. Uwe na mtu wa pia utakayemlipia kwamba twende kwenye maombi. Omba. Maana yamkini umekuja kwa kujivuta, kwa kujiungaunga. Omba. Mwambie sitaki kuja kwenye maombi nikiungaunga Bwana. Ninakuomba kuanzia leo, lile utakaloliomba mwambie. Baba, walizie watu wako hawa maombi hayo wanayoomba, kila mmoja kwa roho yake na kwa nafsi yake, katika jina la Yesu. Katika hilo wanalolitaja lipate kuwa na nguvu, wafanikiwe kutoka sasa katika jina la Yesu. Ninaomba umwanga uwakute na uwafuatilie maisha yao, kitu kwa kimefunika wale watu wa kuunga kisiwepo tena, kwa mamlaka katika jina la Yesu. Baba, ninawaombea na kuungamanisha kwenye mafanikio yenye maendeleo kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Alafu tutakuja kurudi tena Jumatatu mpaka tunamaliza. Kuna kitu kitakuwako chenye ushuhuda kwako. Na mimi namwamini Mungu wangu, hatujawahi kuomba, hajawahi kufanya kitu ambacho tumeomba. Kwa hiyo nategemea wewe na mimi tutakuwa na ushuhuda sote.
Haya tuliyomwomba Mungu aweze kujibu, atawajibu. Ukaondoke kwenye mashaka siku zote, ukaishi katika hali ya kujiamini na kuelewa kabisa unachokifanya, endapo kama unaamini Kristo yupo na Mungu yupo na nguvu zake zinafanya vitu vipo, eh? Tunaamini sote, tunaamini sote. Katika kusafiri kwangu, nalisafiri siku moja, nalienda mahali fulani, kanisa lile lilikuwa limejaa sana mahali nilienda kuabudu, lakini wenye imani walikuwa wachache. Kwa nini walikuwa wachache? Wingi wa wale watu walivyokuwa wengi, wengine walikuja kwa sababu walimuona mtu fulani mwenye imani amefanikiwa. Nilitambuaje? Kuna saa mtu wa Mungu aliitisha kwa sauti ya kiutumishi yenye nguvu za Mungu, akasema hivi: yule ambaye moyo wake una uhakika kwamba Mungu yuko ndani yangu, nitakapomaliza kusema maneno hayo, nguvu ya Mungu itamfuata hapo alipo. Akasema umati wote simameni. Wakaitisha wimbo wa Roho Mtakatifu, tukaimba sote kwa pamoja. Shauku yangu ikawa nataka kujua na mimi ni miongoni mwa watu walioamini, lakini nikawa nimeweka sana imani yangu katika leo nimesema na mimi nataka niwe miongoni. Alipokwisha kuimba ule wimbo wa Roho Mtakatifu kwa kumtukuza Mungu, yule mtu akumaliza kusema, walikuwa wameamini kwamba wanamwamini mtu yule yuko na Mungu. Tulikuwa wachache, watu wote tulikaa kimya, lakini wale wachache ndio tulikuwa tunawasikia mmoja mmoja wa kuhesabu. Kwa nini? Kuna saa mtu hawezi kuwa na imani kwa sababu kuna jambo anataka lione kama ua hili, wakati huo wamefika. Kumbe jambo la imani huwa lionekani na mtu mwingine hawezi kuona, utaliona wewe ambaye unaamini. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo maombi haya ni ya imani, matokeo yatakuwa ya huyo mwenye imani. Siku zinavyokuja ndiye atakayetushuhudia. Sisi hatutaamini, kwa maana sisi hatukujua alivyotendewa, ila tutaanza kuelewa baada ya kuona vitu vinaongezeka kwake vinavyopita kawaida ya akili yetu, na hata utendaji wake, na hata kunena kwake, na matamshi ya maombi yake. Sababu alijaa imani, hata maombi yake yanakuwa tofauti. Utayatamani wewe ambao una imani kwamba na mimi ningeomba kama huyu. Ndio maana wakati huu jitahidi sana kuweka moyo wako tayari katika imani. Usijali wala kuhofia kile ambacho kisababisha usiwe na imani. Nimeongea, wameelewa? Tumeelewana? Okay. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Pe mkono jirani yako, mwambie pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hakuna siri nzuri kama ukimjua Mungu. Hakuna jambo zuri kama ukajua namna ya kuishi naye. Hakuna jambo zuri kama ukajua namna utukufu wa Mungu unavyokaa na watu wake. Usije kwa Mungu kwamba kana kwamba hayupo. Njoo kwa Mungu ujue kabisa yupo. Yaani naposema yupo, usiwazee kule juu, wazee hapo ulipo, yuko hapo hapo.
Na ndipo utakapoomba utajua anaishi juu, lakini yuko na hapo ulipo. Na siku zote tunashindwa kupata, tunapoomba tunahisi yuko mbali, kumbe saa ile unaomba yuko hapo. Na ndipo aliposema, naamini mnasomaga Biblia, si ndio? Siku na mahali amesema, naamini ni sura ya 55:5 kitabu cha nabii, ndio maneno amejieleza, anasema mwiteni kwa sababu yupo hapo karibu, mtafuteni maadamu yupo anapatikana. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo mimi naiona baadaye ya mtu itakapokuwa. Niliopinda vizuri, hatungekuwa wewe. Tuondoke saa hii, tuje sasa tufike tuwe kama tulifahamiana wakati ule, pengine nilikuwa kwenye ujana wangu, nilikuwa mdogo, alafu tuje leo tulete sasa kwenye picha. Hivi unaweza kuamini kwamba Mungu alikuwa ameniandaa niwe mtumishi wake kweli? Usingeweza kuamini. Uko hapa leo unaniamini kwa sababu kuniona nilivyokuwa nimezaliwa, nilivyokuwa nakuwa na hapa nilipo. Lakini niwaambie ukweli, shuhuda zote nilizowapa ni zile nilizopitia nyingi. Wewe ni mtu mmoja utakayependa kuwa mtu ambaye mtu alikuwa anakufahamu akubali kwamba wewe ni mtu mmoja uliyeinuliwa na Mungu. Nikwambie, nikionana na wale nilikuwa nashinda nao, nacheza nao, niliozaliwa nao, wako na butwa tu, wengine bado hawaamini, wanajua pengine naigiza. Wanashangaa miaka inazidi kwenda na mambo yanaendelea. Wanachobaki sasa hivi inabidi waniite tu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu aliyeinuliwa na Mungu. Na sio hapo tu, wengine hata neno la mtumishi wa Mungu wanashindwa kulitaja. Inabidi waniite tu baba. Ni baba wao katika roho. Nataka nikwambie, mimi nilioanza tu walivyoniambia Mungu yupo na Yesu yupo, nilikubali. Nilichoanza kuangalia, sikuangalia kule aliko juu, nikaangalia hapa aliyoyafanya, na nikamwita katika hayo, alionekana. Najua naongea, yamkini wewe una imani zaidi kuliko anayeongea. Hebu ongeza katika hilo, ufanikiwe kwenye hilo. Kwa sababu mimi ninaongea, furaha yangu ni kuona leo nimeongea, limekutana na imani yako imekuwa kubwa zaidi kuliko ninaongea, alafu naona matokeo ya kile nilichoongea kipo kwenye maisha yako. Kwa sababu maneno ya mwongeaji ambaye anaongea kutoka kwa Mungu ujumbe, furaha yake ni kuona alichoongea kimekutana na imani iliyo kubwa kuliko kile alichoongea. Yesu alisemaje? Akasema, okay, nitakuja nimponye huyu unayesemekana anaumwa. Yule mkuu, yule akida akasema, usijisumbue kwa neno lolote. Mimi unayeniona ni mkuu, naweza kumwambia huyu nenda, anaenda, huyu njoo, akaja. Na wewe sema neno moja tu atapona. Yesu alipigwa butwa kwa sababu ya neno aliloliongea yeye lilikutana na mtu ambaye ana imani kuliko neno aliloliongea. Akasema, katika Israeli sijaona mtu mwenye imani kama huyu. Kwa sababu alipoongea alikutana na mtu mwenye imani kuliko neno aliongea. Hata yule mama aliyesema huokota makopo mezani, naye akasema sijakutana na mtu mwenye imani kama huyu, kwa sababu alikutana na mtu ambaye imani yake ni kubwa kuliko neno aliloliongea. Maajabu yalitokea. Naona hata hapa mpo, hata kama hamjasema, mpo hata hapa nyinyi washindi katika imani kubwa. Zingatieni, tukisema kuna maombi, usijihurumie.
Hakuna jambo linalopatikana kwa urahisi, kila jambo bidii. Na wabariki watu hao Mungu, mkono wako uwe pamoja nao, kwa kuwa imani zao haziko mbali nawe, e Yehova. Na chakula na kitakasa kilichowekwa wakfu kwa ajili ya miili yetu, kwa ajili ya maombi haya. Asiweko wa kupungukiwa katika hawa, asiweko atakayewaza atakujaje. Kila mtu tampa njia za kumfanikisha kuja kwenye maombi haya pamoja na wale watakaoalika, na waombea roho zao zikawa nyepesi kuwasikiliza, maana ndivyo ulivyotupa katika jina la Yesu. Nenda Mungu, katawale kwenye milango yao, na safari za kurudi kwao zimebarikiwa. Umeweka malaika tayari.